Kuzijua mbinu zitakazokuongezea imani yako juu ya mamlaka uliyopewa juu ya asubuhi yako. Mbinu ya kwanza, tambua na ikubali mamlaka uliyopewa na Mungu juu ya nyakati. Kile kitabu cha Ayubu 38 ule mstari wa 12 anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Hapa anazungumza kitu cha ajabu sana juu ya uhusiano wa Ayubu ni nyakati zake. Na Mungu alikuwa anamsemesha kitu cha ajabu sana juu ya mamlaka, kwamba nimekupa mamlaka juu ya nyakati zinazokuhusu. Umeisemesha asubuhi, siku zako zilipoanza, umeisemesha au umeiamuru. Kuamuru maana yake unasemesha kitu kama vile mtu mwenye amri, ili kile kitu unachokisema au kukiamuru au kukiagiza unataka kitekelezwe au uone matokeo. Kitu kimojawapo ambacho nataka ukitizame katika mbinu hii, upako bila mamlaka. Upako bila mamlaka unakosa uhalali wa kutumia upako kimatokeo. Kimatokeo maana yake nini? Unakosa uhalali wa kuamuru jambo kimatokeo. Nilikupa Luka 9, akawaita wale tena shara. Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Sasa angalia, watu wengi sana wanapenda kutumwa na Mungu, lakini Mungu hakutumi kama hajakupa uwezo na mamlaka. Ukiona Mungu anakutuma, ujue ndani ya kutumwa huko kuna uwezo na mamlaka. Unapoeneza ufalme wa Mungu utakutana na kila aina ya upinzani na kila aina ya mambo ambayo ungetaka yabadilike. Kwa hiyo Mungu anachofanya, anakupa uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kutumia upako ulio nao bila mamlaka, unakosa uhalali, unakosa ujasiri. Okay, ngoja nijaribu nizungumze, labda nichukue kwenye nafasi ambayo mlioko kanisani mnaweza mkaielewa. Kuna tofauti kati ya mamlaka ya askofu na mamlaka ya mchungaji ambaye sio askofu. Sasa angalia, yule mchungaji ambaye amekuwa askofu alipitia ngazi ya kuwa mchungaji, lakini sasa katikati yao kachukuliwa yeye akapewa mamlaka. Upako alikuwa nao, na alipokaa kwenye nafasi ya kichungaji, kuna upako wa kichungaji na ile nafasi ya kichungaji anakuwa nayo. Anapokuja kwenye ngazi ya askofu, pia ile nafasi inampa aina ya mamlaka ambayo hakuwa nayo wakati alipokuwa mchungaji. Sasa sikia, mtu akubali kuwa askofu alafu asikubali wala kutambua mamlaka ya kiaskofu, hawezi kuwa na uhalali na ujasiri wa kutumia upako wa kiaskofu.
Kati ya kitu ambacho watu wengi sana hawajajua, ndio maana ukienda ofisini kuna nafasi ambazo huwezi kupewa bila kusaini kwa kukubali kwamba nimekubali hii nafasi. Wanakuwekea na kanuni zake za kufanya. Wanakuambia kama unakubali saini hapo. Unaposaini maana yake ninatambua ni kitu gani ninachochukua, ninatambua mamlaka yake yaliyoko. Unaishia tu wewe mwenyewe kuomba na kusema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa nini? Kwa sababu ghafla unagundua mamlaka ambayo Mungu ameweka mabegani mwako, amekuwekea katika maisha yako. Watu wengi sana waliookoka na Wakristo walio wengi sana hawajui mamlaka tuliopewa ndani ya Kristo. Hatujui. Na kwa sababu hatujui hata namna ya kuyapokea. Na vivyo hivyo, hata kama unajua, umeyakubali kwa kiasi gani katika nafasi na katika moyo wako. Ndio maana haisaidii sana kusema niombee upako. Mimi nitakuuliza wa nini? Upako sio pambo. Upako ni kitendea kazi. Ni Mungu pamoja na wewe kiutendaji. Huwezi kuomba upako kama mti wa Christmas ambao unaotaka tu pale ukae, uwe unaishi unakufa, haikusumbui. Lakini jambo la pili, huwezi kuamuru asubuhi kama huna mamlaka juu yake. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 13 tunamkuta akida akienda na kuzungumza na Yesu juu ya mtumishi wake ambaye kamwacha nyumbani, anaumwa, amepoza. Akasema, sistahili wewe uingie nyumbani mwangu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana au kwa sababu, kwa lugha nyingine anaambia nimesema hivyo kwa sababu mimi nami ni mtu niliye chini ya mamlaka. Nikimwambia huyo askari nenda, anaenda. Nikimwambia njoo, anakuja. Na mtumishi hivyo hivyo. Kwa lugha nyingine anasema nimetambua mamlaka ulio nayo. Nimetambua mamlaka ulio nayo. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nimetambua mamlaka niliyo nayo. Kama mimi katika ngazi hii naweza nikaamuru askari nenda, akaenda, kwa sababu tu ni kamanda wao, ni kiongozi wao. Si zaidi sana wewe ukisema neno tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii. Tunaenda sawa. Imani ya namna gani? Imani juu ya mamlaka ambayo mtu anapewa. Imani maana yake ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, sawa sawa na Waebrania 11 mstari wa kwanza. Maana yake kile unachojua kwenye hiyo mamlaka kimesemwa juu ya hiyo mamlaka. Unapokuwa na imani, maana yake unatarajia kwa uhakika ya kwamba ukisema kitu unachotakiwa kusema kutoka kwenye hiyo nafasi kitatokea. Kabla hujasema unakiona ndani ya moyo wako, ndani ya hiyo mamlaka. Tuko kwenye makanisa tofauti tofauti. Kuna vitu saa ingine ukiingia ukatizama ibada mbalimbali ambazo wachungaji na maaskofu wanafanya, sikiliza sana wanavyoongea. Utakuta kuna kipindi anasema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na mamlaka niliyopewa na kanisa. Anazungumza kitu gani? Maanake anatambua mamlaka zote mbili zimemkabidhi wajibu. Sasa wewe unayesikiliza kitu anachosema, huwezi kujua moyo wake jinsi ambavyo una uhakika na kitu anachokwenda kusema. Sasa ameweka hiyo makusudi ili uweze kujua anazungumza toka kwenye nafasi ipi. Maana yake ni kwamba Mungu yuko upande wake na mfumo wa kanisa uko upande wake. Kwa hiyo Mungu hawezi kumwambia Ayubu aiamuru asubuhi na asimpe mamlaka. Jambo la tatu, Mungu hawezi kukuagiza uamuru jambo ambalo hajakupa mamlaka halali ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kama amekupa mamlaka ya kusemesha nyakati, lazima kuna uhalali wake wa kukupa. Nyakati ziliumbwa, hazikutokea tu, ziliumbwa. Mungu aliposema kwenye Biblia hapo mwanzo, hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Lile neno hapo mwanzo alikuwa anaachilia nyakati katikati ya umilele. Huko aliko kuna umilele, hapa tulipo akaweka nyakati. Huyu Yesu ambaye kufuatana na kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, yote yalifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo hata uumbaji wa nyakati umeumbwa kutoka yeye. Ndio maana anajitambulisha ya kwamba yeye ni Alfa, manake yeye ni mwanzo, yeye ni Omega, manake ni mwisho. Chochote kinachoanza kinaanza ndani yake, chochote kinachomalizika kinamalizika ndani yake. Kwa hiyo ana mamlaka ya kukizuia kisianze na kukiruhusu kianze, na ana mamlaka ya kuzuia kisiishe na kukifungulia kiishe, na ana mamlaka katikati ya Alfa na Omega. Ana mamlaka katikati ya nyakati zilizoko kati ya kuanza kwako na kumaliza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka hiyo ameipata wapi? Toka kwenye umilele, uzima aliokuwa nao ndani yake, ule uzima wa kiungu uliokuwa ndani yake. Tunapookoka tunapewa uzima wa milele. Yohana 17 mstari wa 3 inatueleza maana ya uzima wa milele mojawapo. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, wa kujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka, si tu kwamba unafufuliwa pamoja naye, unaketishwa pamoja naye juu ya mifumo. Unasema juu ya mifumo namna gani? Umeketishwa juu ya falme na sultani na enzi na kile jina litajwalo. Anazungumza juu ya mifumo. Umeketishwa juu ya mifumo kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ule uzima ambao Yesu aliokuwa nao kaweka ndani yako. Kwa hiyo sio wewe unayeishi, bali Kristo ndani yako. Yesu ameingia ndani yako bila kupungua kitu. Ni Yesu aliyefufuka akakuzaa mara ya pili. Biblia inatuambia roho wa ufufuo aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ndiye yuko katika miili yetu, katika maisha yetu. Nguvu zile zile ambazo zilikuweko siku ile Yesu anafufuliwa na kumketisha ndizo zinazoingia ndani yako na wewe unazaliwa upya. Biblia inatueleza wazi ili uweze kuelewa kwamba yale mamlaka ambayo anakupa, hakupi tu upako, anakupa na nafasi ndani yake ya kimamlaka. Na mamlaka mojawapo alionayo ni juu ya nyakati. Unapookoka na unapewa. Sasa swala sio kwamba amekupa, swala ni kwamba ni kutambua kwamba umepewa na kukubali ndani ya moyo wako kupokea. Wengine hawajasikia ninachosema. Hujawahi kuona mtu ambaye anapewa nafasi ambayo inahusiana na pesa? Sasa inategemea kule ndani kwenye nafasi ile wamempa kitu gani, maamuzi gani juu ya pesa. Alafu anagundua ya kwamba ana udhaifu juu ya pesa, au anagundua ya kwamba watu wanafuatilia pesa kuliko kazi, hataki lawama. Kwa hiyo mtu ni rahisi sana akakwambia Nitafanya kazi zingine, lakini za pesa mnaweza mkampa mtu mwingine. Anakwepa kitu fulani. Okay, tunafundishwa juu ya mamlaka tulionayo juu ya nguvu za giza na mapepo. Hiyo nafasi watu wengi wameisikia na wameipokea. Na wanapoipokea na kuitambua kwamba iko ndani ya Kristo, wakikemea matokeo yanatoka. Hawakemei tu kwa sababu wana jina la Yesu, wanakemea toka kwenye nafasi ambayo Mungu amewapa, ndipo wanakemea kwa jina la Yesu. Wakikemea hiyo, shetani anakutazama kama unayo mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Ndio maana wana wa Skewa waliulizwa, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni wakina nani? Hakuwa anauliza wanatoka ukoo gani, anajua ni wana wa Skewa, lakini alikuwa anauliza nyinyi ni wakina nani katika ulimwengu wa roho? Nyinyi ni wakina nani juu yangu? Mmepewa kitu gani cha kutaka kutumia hili jina na kukemea? Biblia inatuambia wakawavamia wale wana wa Skewa, wakawashughulikia kisawasawa. Sasa kasome Biblia yako. Inasema baada ya hilo tukio jina la Yesu likaendelea kutukuzwa. Sasa angalia, linatukuzwaje wakati alikutoa pepo? Wameshindwa kutoa pepo, lakini likatukuzwa. Lilitukuzwa kwa sababu ya heshima ambayo ilipatikana kwamba hawezi tu akatumia mtu yoyote, la sivyo watu watacheza nalo. Lakini lazima utumie kwenye nafasi. Mamlaka unaweza ukaitumia vibaya. Kwa hiyo ndani yako Mungu anakutengenezea kitu cha kukuwekea heshima juu ya ile mamlaka uliyopewa na kuwa chini ya mamlaka ya yule aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.